Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dilalata ala al khair ibtigha'a wajhi Allah qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna bi nuri alfahm waftah alayna bima'rifati alilm wa zayyin akhlaqana bilhilm waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Tumefika katika mambo yanayoharibu swala, sio? Wayubtilu salata, asema shekhe, wayubtilu salata hapa atataja mambo ambayo yanabatilisha nini? Swala. Unaweza kusoma Amir?
ويبطل الصلاة
Alkalamu amdan.
الكلام عمدا ولو بحرفين
Wanasiyan
وناسيا إن كثر
wayubtiluha
العمل الكثير كثلاث
khatawat.
خطوات والأكل والشرب
Wankishafu al-aurati.
وانكشاف العورات إن لم تستر حالا.
Naam. Wa wuqu'u
ووقوع النجاسة إن لم تلق حالا من غير حمل.
Naam.
ويبطلها سبق الإمام بركنين
Fi'liyaini.
فعليين. وكذا
التخلف
التخلف بهما بغير عذر.
بغير عذر. Naam.
ولا تصح الصلاة خلف
Kafirin.
كافرين
Wa imra'atin.
وامرأة وخشوع وخنثى.
Wa khuntha. Wa khuntha. Sawa. Sasa Sheikh atazungumzia mambo ambayo yanaharibu swala. Na kama tulivyosema, mambo kama haya, vitu kama hivi lazima tuvijue ili sasa tuviepuke. Ni haya mambo yote mpaka hapa ni wajibu, angalia. Haya ni mambo ambayo Muislamu lazima ayajue. Akiwa ni madhehebu ya Imam Shafi, ayajue madhehebu ya Imam Shafi. Akiwa ni madhehebu ya Imam Ahmad, ajue ni madhehebu ya Imam Ahmad. Ikiwa ni madhehebu ya Imam Abi Hanifa, ajue madhehebu yale. Ikiwa ni madhehebu ya Imam Malik, ajue madhehebu yale. Lakini ni lazima kila Muislamu ambaye yuaitakidi kuwa swala ni wajibu na mambo haya ni wajibu, lazima ajifunze mambo haya. Lazima ajifunze mambo haya. Asema Shekhe, wayubtilu swala, na hubatilisha swala. Alkalamu amdan. Alkalamu amdan. Katika mambo yanabatilisha swala, la kwanza asema ni kuzungumza amdan, kwa kusudi. Amdan yani kwa kusudi, unajua uko katika swala na ukafanya nini? Ukazungumza, swala yako inabatilika. Anasema walau biharfaini, hata kwa herufi mbili tu. Useme kwa mfano waqafa ama sima, uko katika swala wajua. Kwa mfano mtu akabisha hodi, wewe wajua uko katika swala, si tumesahau Wasema karibu, swala ishabatilika ukiwa umefanya kwa kusudi. Lakini wacha kwanza tufasiri kama ilivyo kawaida yetu, kisha turudi sasa tueleze, sio? Haya, anasema alkalamu amdan, kuzungumza kwa kusudi, walau biharfaini, hata kwa herufi ngapi? Mbili, hata kama kwa herufi mbili. Wanasian in kathura, na akisahau pia swala inabatulika, lakini in kathura, maneno yakiwa ni mengi, maneno yakiwa ni mengi, sawa. Wayubtiluha, na pia huibatilisha hiyo swala nini? Alamalu alkathir, Vitendo vingi, vitendo vingi. Aha. Kathalathi khatawat, kama khatawati tatu, kama kutembea mara tatu, khatwa tatu. Wal aklu, wengine husema hapa wal uklu, tutaeleza inshallah. Wal aklu, na kula pia, kula kunafanya nini? Kunabatilisha swala. Sema washurbu, na pia kufanya nini? Kunwa, kunywa maji pia kunabatilisha swala. Anasema wankishafu al-aurati in lam tustar halan, na kudhihirika kwa aura, kudhihirika kwa tupu. Tushaeleza tupu ni nini, sio? Ilipita masala ya tupu, tukaeleza tupu ya mwanamume mwanamke, sio? Kudhihirika tupu ikiwa haitostiriwa pale pale, ikiwa haitostiriwa pale pale. Kisha sema wa wuqu'u najasati, na kutuka kwa najisi, kuja kwa najisi. Wewe swali, kuja kwa najisi, in lam tulqa halan min ghairi hamlin, ikiwa ile najisi haitoangushwa haraka haraka pale pale bila kubeba, ikiwa ile najisi haitoangushwa pale pale bila kufanya nini? Kuibeba. Sawa, yote tutaeleza, msio na wasiwasi, maana lazima kuna maelezo. Wayubtiluha sabqul imami biruknaini fi'liyaini, na pia huibatilisha hiyo swala. Nini hubatilisha swala tena? Sabqul imami ni kumtangulia imamu, biruknaini, kwa nguzo mbili, fi'liyaini, nguzo za vitendo, nguzo mbili za vitendo, nguzo za kivitendo. Tutaeleza pia. Wakadha takhallufu bihima, vile vile kuchelewa, kubaki nyuma, kupitwa na imamu kwa hizo nguzo mbili za vitendo, bighairi udhrin, pasi na udhuru wowote. Kisha akasema shekhe, wala tasihu salatu khalfa kafirin, wala haiswihi swala nyuma ya nani? Nyuma ya kafiri. Tuswali nyuma ya kafiri swala haiswihi. Asema wa mraatin, na mwanamke, yani mwanamume akiswali nyuma ya mwanamke swala haiswihi. Wa khuntha, na mtu ambaye ni nani? Khuntha. Khuntha ni mtu yani itakuja inshallah, lakini sisi pia Waswahili tumuita khuntha, ingawa mara nyingine neno khanithi hutumika kidogo, yani neno si zuri, sio maana yake si nzuri. Khuntha tutaeleza inshallah maana yake, sawa. Wacha turudi sasa, yani tueleze maelezo, tupanue ama tufafanue. Asema shekhe, wayubtilu salata, na katika mambo yanabatilisha swala, alkalamu amdan walau biharfaini, ni kuzungumza kwa kusudi hata kwa herufi mbili. Mazungumzo yoyote ukiwa ni mazungumzo ya mwanadamu, swala imeharibika kama ni kwa kusudi. Kwa mfano mimi niko katika swala, imamu anaswali anaswali anaswali, kisha akakosea, kwa mfano hakurukuu, akasujudu, sawa, akasujudu, mimi nikamwambia rukuu, swala ishaharibika, madamu nimefanya kwa kusudi. Fahamiane, madamu nimefanya kwa nini? Kwa kusudi. Sawa. Kwa hiyo mtu kufanya kwa kusudi, kuzungumza kwa kusudi, hata kama ni kwa herufi mbili peke yake, swala imefanya nini? Imeharibika. Swala inaharibika. Bali akiomba dua kwa lugha isiyokuwa Kiarabu, akiomba dua kwa lugha nyingine katika swala, fikiri ile siku niliwaambia, mtu akiomba dua kwa lugha nyingine swala ishaharibika. Ameomba dua kwa Kiswahili, kwa Kizungu, swala ishaharibika. Katika swala hakuna kutamka, na tukisema yani kutamka lazima atamke. Asipotamka akiomba kimoyomoyo haina neno, tunasema akitamka, fahamiana, akitamka. Na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuna jambo mimi nafikiri nimeghafilika kulitaja vile. Sasa tumetaja masala ya kuzungumza. Tulipozungumza kuhusu Al-Fatiha, namna ya kusoma Fatiha, jambo moja nimeghafilika kulitaja, na hili ni jambo mushkila tulionao katika zama zetu, yani watu wengi wanakosea. Mtu atasoma Fatiha kimoyomoyo, yani utamwona yuwaswali lakini hata hatingishi nini mdomo, hata hatoi sauti. Yeye amefunga tu mdomo, amesimama lakini amefunga mdomo kutoka mwanzo wa swala mpaka kirukuu. Ukimuuliza mbona wewe hukusoma Fatiha, atakwambia nimesoma. Haiswihi, haiswihi. Lazima Fatiha itolewe sauti, yani si lazima ati sauti ifike mbali, sawa eh? Sasa utapata mtu ati anaswali na amefunga mdomo. La, nguzo yoyote ambayo tulisema ni nguzo ya kutamka. Nguzo za kutamka ni gani? Takbira, Allahu akbar. Kuna Fatiha, sio? Kuna tashahudi, atahiyatu, kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuna salamu, sio? Hizi tushazitaja ndugu zanguni. Na
Adhkari wakati kusujudu,
zile si wajibu, zile si tulisema si wajibu, umesahau?
ile katika kusujudu subhana rabbi,
Zile si lazima, zile si lazima, zile ni sunna.
lakini kuzungumza
Hii Lazima utoe sauti kivyovyote, ukitaka thawabu lazima utoe sauti hata kama ni sunna. Sasa utapata mtu yeye anaswali na amefunga mdomo. Hakuna swala hiyo, lazima azitamke, lazima azitamke. Tumefahamiana? Qiraa katika Kiarabu, qiraa maana yake ni kusoma. Si yani kusoma, kwa kwa Kiswahili ndio hiyo shida. Kiswahili kusoma ni kusoma. Lakini qiraa ukifasiri kwa Kizungu labda inaitwa kurecite, recitation. Recitation ni nini?
Recitation pia ni vile vile kusoma.
La, recitation si kusoma. Recitation ni kusoma lakini pamoja na kutoa nini? Pamoja na kutamka.
Sasa ndio nakwambia, yani mimi nilikuwa namaanisha kusoma vile vile.
Sio? Kusoma lakini itwaje, kusoma kimoyomoyo ile haiitwi recitation ile. Tumeelewana? Sasa lazima mtu asome kwa namna ambayo angeweza kujisikia. Hatusemi atainue sauti bismillahirrahmanirrahim, lakini usome kwa namna ambayo lau kusingekuwa na haya mafeni, lau ingekuwa imamu hasomi kwa sauti kubwa, wewe ungeweza kufanya nini? Kujisikia. Lau, lakini lazima utamke, lazima utoe sauti angaa kidogo. Tumeelewana? Sasa mushkila ulioko ni watu ndio hivyo hawasomi, kisha unakuja unapata shida baadaye. Mtu anapiga hesabu, maisha yangu yote mimi nimekuwa nikisoma Fatiha hivi. Lau tutatembea kwa kauli iliyo na nguvu katika madhehebu yetu, tutamwambia yule mtu lazima swala zile afanye nini? Azilipe. Na lau yule mtu atasema mbona mwafanya tashdidi, tutamwambia wewe ndo hukusoma, ulikosea, mbona hukwenda kusoma? Tumeelewana? Hili ni jambo muhimu sana, mimi nimeghafilika kulitaja kule katika nguzo. Falmuhimu hapa tukisema alkalam, kuzungumza kwa lugha nyingine ama kuzungumza mazungumzo ambayo si ya swala, swala inavunjika. Hii ni ikiwa atafanya nini? Atatamka. Ni ikiwa atatamka. Umefahamiana eh? Alkalamu hamdan la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Sasa lau mara nyingine mtu anafanya pia hili lazima tulitanabahisha. Fanya kihakika kuna harufu zinafanya nini? Zinatoka. Sisi tumesema wewe ukitamka harufu mbili ambazo sisi za swala, swala imefanya nini? Lau mtu atafanya mara nyingi swala inabatilika. Isipokuwa tu ikimzidi sana, ile kero imemzidi. Lakini utapata watu wengine na haijamzidi. Ama yota kusoma Fatiha hawezi kusoma, amesakamwa pale atafanya haina neno. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema alkalamu hamdan walau biharfaini wanasiyan in kathura. Wanasiyan in kathura. Na akija akisahau. Sasa kwa makusudi tumejua hata herufi mbili. Lakini akisahau tuambia la, herufi mbili hazivunji nini? Swala. Herufi mbili hazivunji swala. La, amesahau. Yeye alikuwa swali. Ama ameketi tahiyat. Mara mtu akabisha mlango. Yeye akajisahau, ingia. Maskini amejisahau. Amesahau kama yuko katika swala. Tuambia haina neno. Tuambia haina neno. Swala iko sawa, haijabatilika. Isipokuwa yale maneno yakiwa ni mengi. Isipokuwa maneno yakiwa ni mengi, takriban yakipita maneno 6. Yaani mtu aje ati amesahau katika kama yuko katika swala, ameketi kati ya story akazungumza akazungumza akazungumza. Ah, bwana jana unaona fulani ankuja tukafanya hivi tumwambia swala imeharibika bwana. Swala imeharibika. Wewe utasemaje umesahau? Yani zaidi ya maneno sita tutakwambia swala imefanya nini? Imeharibika. Swala imeharibika. Sawa? Wanasian in kathura. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wayubtiluha. Na pia katika mambo yanayobatilisha ile swala al-amalu al-kathir. Ni movement nyingi, vitendo vingi. Sawa? Kujikuna hivi, angalia. Mtu ajikune mara nyingi. Sawa, swala imeharibika. Awe anatingika. Sisi tuzungumza madhhabi ya Imam Shafi. Mtu ambaye yuko katika swala mtu ambaye yuko katika swala katika madhhabi ya Imam Shafi hafai ile kutingika tingika. Labda soma Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Akitingika kichwa, ametingika mwili, kauli ya madhehebu yetu swala imeharibika. Swala imeharibika. Hiyo ndio kauli yenye nguvu katika madhehebu yetu. Sawa, sisi hatuna ishkali kuwa kuna khilafu. Maulama mengine, madhehebu mengine wasema hivi, madhehebu tunasema hakuna neno, zile ni madhehebu zingine. Nafikiri tushazungumza masala ya kufuata madhehebu. Mtu ana ruhusa afuate madhehebu atakayo, lakini Kama ni ibada moja afuate madhehebu yale kutoka mwanzo ile ibada na mambo yanayofungamana na ile ibada mpaka mwisho. Ama mambo ya kuchukua nusu nusu kisha inakuja mwisho ibada yako haiswi kwa madhehebu yote, haifai. Tumeelewa? Nafikiri mambo tushaeleza, hakuna haja tu kariri sana. Falmuhim, madhehebu yetu swala kama ile haifai. Sawa. Wal amalu alkathir, kisha sema kathalathi khatawat, kama khatwa tatu. Mtu akipiga step tatu, mara nyingine mtu aliyoko katika safu ya mbele amefanya nini? Ametoka, amekuwa na sababu akatoka. Utaona yule ambaye yuko katika safu ya nyuma ya pili anafanya nini? Anaenda katika ile safu, anajaliza. Sisi tukiwa wadogo ilikuwa tunaona wale wazee atapiga step moja kisha ya pili, kisha atulie. Kisha atulie muda kidogo kisha ndo aende pale. Ilikuwa yani tushangaa vipi? Kwa sababu haifai kupiga step tatu kwa kufanya nini? Fululizo. Sasa utaona mtu atasonga ya kwanza, mguu wa kwanza, mguu wa pili, atulie. Kisha mguu wa kwanza, mguu wa pili. Haina neno. Pale hakuna nini kufuatanisha. Lakini ukiona mfululizo yani hatua tatu kwa kufuatanisha, basi swala imefanya nini? Imebatilika. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasul. Na hii swala hubatilika hata kama mtu amesahau. Hata kama mtu amefanya nini? Amesahau. Utaona mtu yaswali, mara amejikuna, ashatingisha mkono, mara ameweka kanzu vizuri, ametingisha mikono yote miwili, swala ishabatilika. Hata kama amesahau, hata kama hajui kama lile jambo linabatilisha swala. Lau tukimuona twamsomesha, twamwambia swala yako ile imebatilika. Ni hivi. Ndio hukumu yaitwaje? Yaitwaje ya madhehebu yetu. Hakuna yaitwaje mateso. Sawa? Isipokuwa kuna viungo ukivitingisha swala ifanye nini? Haibatiliki hata ukivitingisha sana. Hata ukivitingisha sana. Mfano macho. Haina neno. Yani hiyo unajua si kutingika. Wewe ukifanya hivi haitosemwa kikawaida ati huyu ametingika. Sijui kama manake ni kama vile moyo unavyopiga. Unajua wewe ukivuta pumzi lazima tu mtu atatingika kidogo ile kifua. La ile lakini kwa mfano mtu kuinua mkono, kupeleka mkono huku kurudisha, ile ndio kutingika inayokusudiwa hapa kikawaida yani. Ushanielewa? Manake hakuna mtu anaweza kusimama kama ukuta. Lazima kuna mtingiko wa aina fulani wewe ukivuta pumzi. Basi ile haina neno. La. Lakini viungo kwa mfano vidole hivi vinahesabiwa ni viungo vidogo. Sasa mtu akitingiza vidole, akitingisha macho, akitingisha itwaje masikio. Kuna watu wajua waweza kutingisha masikio, sio? Huwa sijui anafanya nini. Utaona yuweza kufanya sikio la tingika. Pia ile haina neno. Mpaka sasa mtu lao itakuwa anawashwa, anataka kujikuna, Akifanya hivi ametingisha mkono mzima, hiyo ni mara moja. Akitingisha hivi mara ya pili, akifanya mara ya tatu swala ishafanya nini? Ishabatilika. Lakini aweza kupeleka mkono mpaka pale, kisha atingishe kidole, haina neno. Utingishe kidole, haina neno. Kuna mara zote haina neno. Tumeelewa majaelewa? Kwa hivyo ukitingisha vidole haidhuru, bali ukitingisha hii mdomo pia haina neno, haidhuru. Sawa eh? Isipokuwa mtu akikusudia machezo. Isipokuwa mtu akikusudia nini? Machezo. Yuko katika swala akafanya hivi, labda yafanya fanya machezo na mtu nje, ama afanya fanya machezo na mtoto, akatingisha macho yake hivi kwa machezo na mtoto, ama akatingisha mkono kimachezo, yani afanya machezo na mtu ambaye yuko nje ya swala, swala inabatilika hata akitingisha mara moja. Hata akitingisha mara moja swala imebatilika. Umefahamiana? Haya, kisha asema
Swali baadaye ama swali kadogo tu.
na isikie kisha tuone.
Pengine mtu anaswali ako na mwenzake, yule mwenzake alikuwa anataka kumwambia jambo, lakini mwenzake anaswali pale. Sasa alimuongelesha, lakini hakumjibu yule. Alimwambia tu pengine kuna kitu akimwachie ili akiwa anakuja aje nacho. Kwa hivyo amwambie hii kitu ukimaliza kuswali, ukiwa unakuja kuja nacho hiki hapa.
Yaani yule mtu yuko nje ya swala akamwambia aloko ndani ya swala, bwana nimeweka kitabu chako sehemu fulani. Sawa? Si uzuri, manake utamshughulisha. Sisi tulisema kwenye swala lazima uwe na nini? Khushui, akili yako iko pale. Sasa mtu akikwambia hivyo moja kwa moja akili yako kidogo itashughulishwa, sio? Si uzuri. Lakini swala imeswihi, haina neno. Sawa? Bali hata mtu akizungumza kwa kutumia Qur'ani. Mtu akizungumza kwa kutumia Qur'ani. Kwa mfano mtu amekuja kabisha odi, mtu yajua Kiarabu akasema, yule mwenye kuswali sasa akasema udkhuluha bisalamin aminin, ingieni Kwa salama hali ya kuwa mumefanya nini? Muna amani, yani mutapata amani. Aya maana yake ni hiyo. Sasa ukisema udkhuluha bisalamin aminin, yule aliyoko nje, ikiwa umekusudia Qur'ani pamoja na kumwambia yule, swala imesihi, swala haijabatilika, ingawa umezungumza na mtu, lakini umezungumza kwa kutumia Qur'ani. Lakini angalia, ukiwa umekusudia Qur'ani pamoja na nini? Na kumwambia yule mtu, lau utakusudia tu kumjibu yule mtu, swala inaharibika. Mpaka wanatotolea kisa baadhi ya mashekhe zetu wasema kule Malindi kitambo kulikuwa na mafakihi, kulikuwa na wanazuoni wazuri sana katika fiqh. Sema siku moja wameketi, yani wanaswali. Sasa imamu akakwama, naam.
Wewe unafaa upate maji kidogo kunywa hiyo
Haitatoka tu baada ya muda mchache, haina neno. Sio na wasiwasi. Wasikia? Wakaswali, mara imamu katikati ya swala akashindwa kufanya nini? Kuendelea, akakoma, akakwama. Haya, hajui aya ya mbele. Hajui aya ya mbele. Afanyeje? Imamu manake ni msomi. Hapo hapo akauliza wale maamuma, alaysa minkum rajulun rashid? Alaysa minkum rajulun rashid? Maana ya hii aya alaysa minkum rajulun rashid ni kama sijakosea mmoja katika mitume Saidina Lut, kama sijakosea, akisema hakuna miongoni mwenu mtu ambaye ameongoka. Unaona? Yani yule imamu kama uliza wale maamuma, hakuna ambaye wajua hii aya ambayo mimi nimeshindwa kuendelea. Basi mmoja katika maamuma pia alikuwa msomi faqihi sawa sawa. Akamjibu, yani mpaka maulama wanasema ni watu wawili wamezungumza ndani ya swala na swala haikufanya nini? Haikuvunjika, haikubatilika. Manake yule alomjibu akamjibu pia kwa aya, akasema ma nafqahu kathiran mimma taqul.
ile aya
Sisi aya nyingine sasa. Aya nyingine sasa. Hii nyingine ambiwa, nafikiri ambiwa Saidina Shuaib. Ambiwa wale ni aya katika Qur'an anasema ma nafqahu kathiran mimma taqul. Sisi hatufahamu mingi katika mambo unayoyasema wewe. Yani yule maamuma akamjibu kuwa bwana, hii aya hatuijui, lakini amejibu kwa maana fulani. Basi pale pale yule imamu akajua hawa maamuma hawajui, akarukua akaendelea. Kwa hivyo ni watu wawili wamezungumza katika swala, lakini swala haikufanya nini? Haikubatilika, kwa ajili wametumia aya za Qur'ani na wamekusudia Qur'ani pia. Sawa? Haya. Asema al-amalu al-kathir ka thalathi khatawat. Kisha asema wal aklu. Naam. Wal aklu. Na kula pia inabatilisha swala. Kula, mtu anaweza kula kwa kusahau au kula kwa kusudi. Akila kwa kusudi, hata tembe, hata nini? Hata tembe ya mchele ikiwa mdomoni imebaki, Ramadhani pale umefunga, umekula daku, ukaenda kuswali alfajiri, kuna zile itaje, kuna yale mabaki mabaki kwenye meno, sio? Basi mtu akavuta akameza, na yuajua yuko katika swala, tuambia moja kwa moja swala imefanya nini? Imebatilika. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini lau mtu atasahau, maulama wasema akila kidogo swala haibatiliki. Lau atakuwa amesahau, lakini hiyo kidogo mvipi? Wanasema ni kama ule tembe ndogo sana ama nusu tembe, kitu kidogo sana kimebaki kwenye meno, wewe ukajisahau kama uko katika swala ukaivuta hivi na ulimi ukaimeza, pap, mara umemeza umekumbuka, mimi nilikuwa na pale ndo swala imefanya nini? Imebatili, haibatiliki afwan, ikiwa ni ndogo sana. Lakini kama ni kubwa, umekula tonge, umekula matonge matatu, manne, matano, vipi wewe uko katika swala ule matonge manne, matano, matonge sita, kisha useme ati ilikuwa sijui? Hakuna jambo kama hilo, hakuna yani kama hilo. Sawa, haiwezekani. Hata kama umesahau swala imefanya nini? Imeharibika. Sawa. Kisha asema shekhe, washurbu, na kunywa. Na kunywa pia, mtu akinywa maji katika swala, swala imeharibika, swala imebatilika. Tamam. Kisha asema shekhe, wankishafu al-aurati in lam tustar halan, na kudhihirika kwa aura. Aura ikidhihirika yenyewe pia, ikidhihirika yenyewe, umekuja upepo na nguvu ukafunua aura, aura ikafunguka. Tukwambia ikiwa hutoirudisha haraka, swala imefanya nini? Imeharibika. Swala imefanya nini? Imeharibika. Hii ni ikiwa ile aura imedhihirishwa kwa mfano na upepo, lakini ikiwa wewe mwenyewe ndio umefungua mpaka aura yako ikaonekana, swala inaharibika moja kwa moja. Swala inaharibika moja, hata kama utaifinika pale pale. Tumeelewana ama hajaelewana? Amir, upepo imekuja ikainua ikanzu labda ama kikoi mpaka mapaja kidogo yakaonekana, tunasema aura imefanya nini?
Swala imeharibika, isipokuwa ukirudisha haraka. Ukirudisha haraka tukwambia swala iko sawa. Ukichelewa tukwambia swala imefanya nini? Imeharibika. Sawa? Swala imevunjika. Kisha asema shekhe, wa wuqu'u najasati in lam tulqa halan min ghairi hamlin. Naam. Na pia kuingia ama kutuka kwa najisi, kuja kwa najisi. Wewe waswali mara najisi, nzi labda akafa kwenye nzi ambaye amekufa akaanguka kwenye nguo yako. Umeketi tahiyatu kwenye mapaja akaanguka. Kisha usimtoe pale pale, ukachelewa kidogo. Moja kwa moja swala imeharibika. Au si ati amekufa kisha hukumtoa haraka, labda ni najisi ya maji maji. Najisi kitu maji maji, kwa mfano choo cha ndege. Wewe swali nje pale akapita kurabu akakuatia zawadi. Akikuachia ile zawadi yake, ile si najisi, na najisi ya maji maji kwenye nguo, huwezi kuitoa ile, huwezi kuitoa ile mpaka uvue nguo. Utafanyaje? Na kuvua nguo itachukua muda. Moja kwa moja tutakwambia ile swala ishafanya nini? Ishabatulika. Swala imebatulika, uende uoshe, uanze tena swala. Isipokuwa ile najisi ukiwa utaiotoa haraka haraka tena bila ya kuibeba. Bila kufanya nini? Bila kuibeba. Mfano wake ni vipi? Mfano wake mtu amevaa hiki kishali ama kofia. Kofia nafikiri mfano mzuri. Umevaa kofia mara kukaja nini? Najisi, najisi. Sawa. Ukiwa utaibeba ndo uitoe haraka haraka, swala pia imefanya nini?
Kwa sawa.
Imebatulika. Ikiwa utaibeba kwa haraka haraka, lakini umeibeba. Lakini lau utaisukuma bila kuifanya nini? Najisi iko hapa kwenye kofia upande mmoja, wewe ukaisukuma hivi mpaka ikaanguka haraka haraka haraka, ama ni kishali, kishali. Wewe umevaa shali, kisha kwenye shali kuna nini? Kumeanguka najisi. Lau utaiondoa ile najisi kwa kuibeba hivi, swala imeharibika. Lakini lau utaisukuma tu, si hapa hii kishali, kisha usukume hivi, usukume kile kishali kifanye nini? Kianguke pale pale najisi ilipofika, kisha ukaisukuma, swala iko sawa. Swala iko sawa. Tumeelewana ama?
Elewana.
Sawa, Amiri. Haya. Asema shekhe, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa yubtiluha sabqu al-imam biruknaini fi'liyaini. Naam, na katika mambo ambayo yanavunja swala, yanaharibu swala ni mtu aitwaje? Ni mtu kumtangulia imamu. Mtu kumtangulia imamu kwa nguzo mbili. Swali na imamu ukamtangulia kwa nguzo mbili za vitendo. Wewe uko kwenye kusimama ukarukuu, bado imamu amesimama, bado imamu amesimama, ukarukuu. Afwan. Kwa mfano tuseme, acha nirudie mfano. Kwa mfano mtu yo swali, imamu bado amesimama, wewe urukuu na uende kwenye itidali. Angalia. Imamu amesimama, wewe ukarukuu. Kisha ukaenda kwenye itidali. Kisha ukaanza kuenda si ati ukifika kwenye itidali khalas swala ishaharibika. La, kumtangulia imamu kwa nguzo mbili ni hivi. Imamu amesimama, mimi nikarukuu. Pale hujamtangulia kwa nguzo bado, umemtangulia kwa baadhi ya nini? Baadhi ya nguzo. Fahamiane. Imamu amesimama, mimi nikarukuu. Mimi ni maamuma, nikarukuu. Itakuwa nimemtangulia imamu kwa baadhi ya nini? Ya nguzo. Sawa. Nimefika katika rukuu, nikifanya itidali, sasa nimemtangulia kwa nguzo ambayo ni kurukuu. Sawa. Niko sasa si umeelewa eh? Sasa niko kwenye itidali, nataka kusujudu, nishaanza kwenda. Sasa ndo nimemtangulia kwa nguzo hiyo, ndo ya pili. Maana ndo ya pili imetimia. Ndo sasa ya pili imefanya nini? Imetimia. Basi pale tutakwambia swala yako ishabatulika. Swala yako ishafanya nini? Ishabatulika. Ukimtangulia imamu kwa nguzo mbili za vitendo. Ama nguzo za maneno haina neno. Iza kuwa umesoma Fatiha kabla imamu, kisha ukarukuu kabla imamu, kisha ukaitajili. Kwa hivyo umemtangulia imamu kwa Fatiha na kwa kurukui na kwa kurukui, kwa Fatiha na kwa kurukuu. Tutakwambia swala haijafanya nini? Haijaharibika. Kwa sababu wewe umemtangulia kwa nguzo moja ya maneno na nguzo moja ya vitendo. Vizuri kabisa. Sawa? Tuko sawa eh? Kwa hivyo nguzo mbili lakini za nini? Za vitendo. Sawa? Na baadhi ya maulama wa madhehebu yetu wanasema kutangulia kwa nguzo mbili, katika sura za kutangulia kwa nguzo mbili ni mtu aswali na asikutane na imamu kwa nguzo mbili zinazofuatana. Vipi yani? Wewe urukuu. Sisi tumesema ukirukuu kisha ukiitajili kisha ukianza kusujudu ndio umetakuwa umemtangulia imamu kwa nguzo Mbili. Lakini wengine wanasema la, kuna nasura nyingine, ukirukuu kisha kabla imamu kurukuu ufanye nini? Uitadili. Kisha imamu akitaka kuitadili wewe ufanye nini? Uanze kusujudu. Pia utakuwa umemtangulia kwa nguzo mbili. Hii ni baadhi. Lakini wengine wanasema la la la. Hii hakika umemtangulia kwa moja. Wewe uliporukuu kisha kabla ya arukuu wewe ukaitadili, hapo umemtangulia kwa moja, sio? Kisha atarukuu. Kisha ukianza kusujudu wewe utakuwa umemtangulia tu kwa kuitadili. Lakini wengine wanasema la, huyu hajakutana na imamu kwa nguzo mbili zinazofanya nini? Zinazofuatana. Sawa eh? Almuhimu ni mtu asimtangulie imamu. Ni bora mtu asifanye nini? Asimtangulie imamu, sio? Haya. Hii ni kumtangulia. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na lau mtu atamtangulia bahati mbaya, ameghafilika au amedhani imamu amefanya nini? Amerukuu, lazima arudi. Kwa mfano wewe swali bismillahir rahmanir rahim, ukasoma akamaliza nini nini, mara ukasikia mtu amesema Allahu akbar, na wewe ulikuwa swali mbali, labda giza kama vile ilikuwa hakuna stima, wewe ukasikia Allahu akbar, wewe ukadhani imamu amerukuu, kumbe ni mtu amefunga swala kando pale. Wewe ukafanyaje? Ukarukuu. Mara taa zikarudi, wajiona wewe peke yako umerukuu, imamu bado amesimama yuendelea kusoma sura. Utarudi. Lazima urudi. Kama umefanya kwa bahati mbaya, lazima ufanye nini? Urudi. Kama umefanya kwa kusudi, wewe waswali, imamu waswali bado amesimama, wewe ukarukuu kusudi, Allahu akbar. Kwa kusudi tu ni sunna urudi, si lazima urudi. Ni sunna ufanye nini? Urudi. Umefahamiana? Wazi? Na hakika. Haya. Basi haya masaili.
Ukishika hapo utasubiri hapo hapo.
Kama umfanya kwa bahati mbaya lazima urudi. Kama umfanya kwa kusudi ni sunna urudi. Sasa. Sawa? Lakini haya mambo kama hamuandiki sijui mtakumbuka vipi?
Unajua hiyo unajua mimi nataka hivi kama hapa sasa. Hebu tuanze
Na inabatilisha swala.
salatu inabatilisha swala kalamu,
Wataka vipi? Niambie, sikuelewi bado.
yani sasa yani ukitafsiri na Kiswahili ndio
Si nimetafsiri mimi kwa Kiswahili.
ukitafsiri kwanza, unajua utakusikiza kwanza, ukiendelea kuandika siwezi kuelewa.
Kuna huwezi kusikiza kweli. Sawa basi tutaandika baadaye, haina neno.
Turudie ile mara mwisho ili tupate kuandika.
Inshallah sawa. Wayubtilu sababu, kisha sema wakadha takhallufu bihima bighairi udhrin, na pia ukipitwa na imamu kwa nguzo mbili bila udhuru wowote. Imamu amekupita bila udhuru, nguzo mbili, amerukuu, amerudi kwenye itidali, anaanza kusujudu na wewe bado umesimama tu bila udhuru, ushasoma Fatiha, tukwambia swala imebatulika. Kwa nini umechelewa? Sawa. Kwa hivyo kuna udhuru nyingi, karibu 9 wanazitaja maulama. Udhuru zenyewe lau utachelewa tunakwambia haina neno, endelea, swala haijafanya nini, haijabatulika. Lakini bila udhuru hakuna. Bila udhuru ukichelewa kwa nguzo mbili swala imebatulika. Sawa? Lakini ikiwa kuna udhuru basi unasameheka. Ikiwa kuna udhuru wafanya nini? Wasameheka.
Hizo ni udhuru.
Ndio tutazitaja. Tutataja zile ambazo tutataja mbili tatu tu zile ambazo zinatokea sana labda. Sawa? Aslan tutataja moja. Maana moja ndio utasema yatokea sana. Udhuru inatokea sana ni mtu labda anasoma Fatiha polepole. Yeye hata si eti yatokea sana, yaweza kutokea, si eti sana. Udhuru wenyewe ni wewe wasoma Fatiha, Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil, wasoma la polepole, lakini imamu yuko raba, yuko faster. Akamaliza yeye. Kwa mfano swala ya dhuhuri, Allahu akbar, hapo hapo ukaanza naye pia Allahu akbar. Lakini yeye akasoma Fatiha haraka na wewe maskini wasoma polepole, haina neno. Hata akirukuu, hata akiitadili, hata akisujudu ya kwanza, hata akiketi baina ya sijida mbili, swala yako bado iko sawa. Hata akisujudu sijida pili, tutakwambia bado swala yako iko nini? Iko sawa. Wewe kama bado umesimama unasameheka, unasamehewa, unasamehewa, unasamehewa. Lakini akitoka kwenye sijida ya pili, akitoka kwenye nini? Kwenye sijida ya pili, na wewe bado umesimama, tutakwambia sasa angalia. Wewe una khiari. Ima umkhalifu yule imamu, umfariki, yani umwache aswali peke, uswali peke yako yani. Sawa? Ama uende umuunge pale alipo. Ufanye nini? Umuunge pale alipo. Na ile raka tukwambia haifanyi nini? Haihesabiwi, utaongezea baadaye. Tuko pamoja? Kwa hivyo udhuru ni kama imamu amesoma Fatiha haraka na wewe aitwaje? Unasoma polepole ukachelewa. Udhuru mwingine na huweza kutokea, si eti weza kutokea sana, Lakini inaweza kutokea kama swala ya maghrib kwa mfano. Imamu asome Fatiha kawaida, wajua ndo haya nikamwambia bwana, sisi tuweka watu wanaoswalisha ni watu ambao tu wana sauti nzuri, lakini fiqh ya swala ni shida. Fiqh ya kuswalisha watu hatuijui, na sisi huenda tukachagua watu, Allah yuinu. Yule imamu akiswalisha uzuri, akimaliza kusoma Fatiha asimame anyamaze kwa muda, ili wale maamumu wafanye nini?
Asome swala
Wasome. Sawa. Lakini utapata maimamu wengine hawasimami. Bismillah ala dhalin amin qul huwallahu ahad bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad. Wewe mbona hujawapa nafasi maamuma? Sawa. Sasa imamu asipompa nafasi maamuma, amesoma Fatiha hapo hapo akaanza qul huwallahu. Sasa yule imamu qul huwallahu yenyewe yaisoma raba raba mbio mbio, yule maamuma hawezi kumaliza Fatiha. Yani imamu atarukuu bado yule maamuma labda yuko iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Tutamwambia pia pale ile ni udhuru. Ile nini? Ni udhuru. Yani amesameheka yule maamuma, si ati anaweza endelea, lazima aendelee na Fatiha. Lazima aendelee na Fatiha. Hata kama imamu atarukuu, ataitadili, atasujudu, anapewa nafasi mpaka nilivyosema, mpaka wapi? Sija ya pili akiinuka yule imamu. Ay. Sasa tukwambia haya, ima umuunge ama umfariki. Umfariki imamu na uendelee na swala yako.
Tasihiwa kisha takubaliwa hiyo swala.
Naam. Itakubaliwa, bora yeye aongeze raka, sio? Bora ongeze raka. Ha, amiri, umefahamiana? Haya. Asema wayubtiluha sabqul imam bi ruknain fi'liyain wa kadha takhallufu bihima bi ghairi udhrin. Naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha sema wala tasihu salatu khalfa kafirin wa imra'atin wa khuntha. Hiyo tutakuja. Kabla hapo, hii manake ya mwisho, ibara ya mwisho asema wala tasihu sala, na haisihi swala khalfa kafirin, nyuma ya kafiri. Wewe kuswali nyuma ya kafiri swala ifanye nini? Haisihi. Wa imra'atin, na mwanamke, mwanamume akiswali nyuma ya mwanamke swala ifanye nini? Haisihi. Wa khuntha, na mtu ambaye ni khuntha, tutaeleza. Kabla lakini kueleza, tutaje baadhi ya mambo ambayo yanabatilisha swala ambayo shekhe hajayataja. Kuna mambo hajayataja. Mambo ambayo yanabatilisha swala ni kama kuongeza raka kwa kusudi, kuongeza nguzo kwa kusudi, kuongeza raka kwa kusudi. Kwa mfano mtu ya swali akarukuu mara mbili kusudi, akarukuu kisha kaitadili kisha akarukuu tena, tumwambia swala imefanya nini? Imebatilika. Shona. Ama sujudu mara tatu, sawa. Ama aitwaje, aongeze raka nzima kusudi, swala imebatilika. Yeye ameswali nne, yajua kwa ameswali nne, kisha ongeza raka ya tano kwa kusudi, lakini kwa kusudi swala imefanya nini? Imebatilika. Sawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama mtu akiitakidi kuwa jambo la faradhi ni sunna, akiitakidi kuwa jambo la faradhi ni sunna, yani yeye labda anaitakidi bwana kuwa tashahudi ni sunna, anaitakidi kuwa tashahudi ni sunna, tuambia swala yake isihi.
hata kama anafanya.
Hata kama anaifanya nzuri, fadhali hata kama anaifanya, lazima aitakidi vitu vya faradhi kuwa ni faradhi na vitu vya sunna kuwa ni sunna. Lakini lau kitu cha sunna ataitakidi kuwa ni faradhi, haina neno. Kwa mfano kusoma sura ni nini? Sunna mafaradhi? Sunna. Yeye yule mtu katika awami yuadhani ni faradhi, ni faradhi, tuambie haina neno, haina makosa. Ama yuitakidi kuwa tashahudi ya kwanza, tashahudi ya kwanza ni sunna. Ikiwa swali adhuhuri labda ama magharibi, tashahudi ya kwanza ni sunna. Yule anaswali yeye anaitakidi kuwa tashahudi ya kwanza ni lazima. Hata imamu akiwacha utaona subhanallah subhanallah, hataki maskini. Hajasoma, haina neno, lakini hana madhambi na swala inafanya nini? Inasihi. Sawa. Lakini ati kuna faradhi moja yeye anaitakidi kuwa ni sunna, swala ishafanya nini? Swala imeharibika, yaani swala haisihi. Sawa eh? Sasa tuende kwa masala ya mwisho.
Swali kidogo katika tahiyatu ya kwanza unaweza kwenda mpaka mwisho ile ya tahiyatu fil alamina innaka hamidum majid.
Ama kuna swali hata? Si sunna. Sunna tahiyatu ya kwanza uifanye fupi. Imekuja katika hadithi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yuaketi muda mchache sana, kwa maana ya hadithi anaketi kama ambaye amekalia makaa. Anaketi kwa muda mchache. Tahiyatu yenyewe unafaa kuifanya fupi. Hufai, yani si sunna useme atahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Tahiyatu ya kwanza ni sunna useme tu atahiyatu lillah, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, allahumma salli ala sayidina Muhammad. Hiyo ndio sunna peke yake, kisha usimame. Hata kusema wa ala ali sayidina Muhammad si sunna. Angalia.
Sasa kwenda mpaka mwisho ile nini watu wengine, lakini asli ile tashahudi ya kwanza ile inafaa kuwa haraka haraka, fupi sana. Sawa eh? Ndio sunna, ndio sunna. Asema shekhe, wala tasihu salatu khalfa kafirin. Naam, na swala haiswihi ikiwa ni nyuma ya kafiri, hata kama yule kafiri ameficha ule ukafiri wake. Hata kama kafiri amefanya nini, ameficha ukafiri. Kuna mtu bwana alikuwa labda Muislamu, kisha waliyadhu billah akafanya nini? Akartadi. Kwa bado yuwaswalisha watu, bado yuwaswalisha watu. Jamani, swala zile haziswihi. Na wakija wakijua, lau yule mtu baadaye atakuja kuambia bwana, mimi nilikuwa nawaswalisha lakini tangu miaka miwili mitatu mimi nimetoka katika dini ya Uislamu, waliyadhu billah. Zile swala zote, swala miaka mitatu lazima zilipwe. Lazima zilipwe, lazima. Hakuna machezo. Hata kama ukafiri wake amefanya nini? Ni wa kuficha. Fahamiana?
Asipowaambia sasa
Asipoambie, wasipowahi kujua, alhamdulillah, haina wewe huambii, utafute vitu ambavyo vimefichika fichika. Lakini vipi mkujua kwa yeye ni kafiri? Tutakwambia swala. Ukija ukijua tutakwambia swala haisihi. Usipojua haina neno. Wazi? Eh? Imetokea kule Masri. Mmemsikia mpaka mtu, yani mmoja katika mashehe akimhoji mtu ambaye alirtadi. Akasema mimi bwana, huyo mtu yazungumza, yani huyo anayehojiwa sasa. Waliyadhu billah, sema mimi nilihifadhi Qur'ani, nilikuwa nimehifadhi Qur'ani. Nikawa nilikuwa imamu wa msikiti fulani. Sijui msikiti nafikiri kama hakuutaja. Akasema ilipofika muda siku fulani, miaka fulani, mimi nikartadi, waliyadhu billah. Akatoka katika Uislamu, akapata shubha fulani zikamchanganya kabisa, akaona ati Uislamu si haki, waliyadhu billah. Alhamdulillah, tushukuruni Mungu jamani. Akatoka katika Uislamu na ni mtu alikuwa amehifadhi Qur'ani. Alipotoka katika Uislamu akawaambia wale wenye msikiti, bwana mimi sasa si Muislamu tena, nataka kufanya nini? Kuacha, manake khalas siwezi kuwaswalisha, tafuteni khatibu, tafuteni khatibu wa Ijumaa, tafuteni imamu. Akasema sasa huyo mtu yotoa asema, bwana watu wa msikiti wakanambia hatuna imamu, hatujui imamu, hatuwezi kupata imamu, sijui nini nini nini, hebu wewe endelea kutuswalisha mpaka tupate mtu. Fikiria, huo ni upuzi aina gani? Ni ujinga aina gani? Kwa watu hawajasoma. Akasema nikaendelea Misri, Egypt, huko Egypt kwa Waarabu.
kwa Waarabu
Akasema nikaswalisha kwa muda wa miaka miwili, na mimi si Muislamu, waliyadhu billah. Na wenye msikiti komiti, yani kwa lugha yetu komiti, wanajua. Sasa wale watu wote komiti kwanza wana dhambi, komiti wana dhambi, zile ni dhambi tu. Tena baadhi ya maulama watasema ni karibu na kufr, ni dhambi, lazima zile swala zilipwe. Ama wale watu wa kawaida ilikuwa hawajui, tutambia hawana dhambi, lakini swala lazima walipe. Unajua kuna tofauti, sisi hatusemi kuwa wanapata dhambi, tufahamu tunasema tu zile swala lazima fanya nini? Wazilipe. Zile swala lazima wazilipe. Tumefahamiana? Kafiri kuswali nyuma ya kafiri, swala lazima ulipe, hata kama hukujua. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema shekhe, wa mra'atin wa khuntha, na pia kuswali nyuma mwanamke haisihi swala, na pia kuswali nyuma ya khuntha. Khuntha nani? Acha tubainishe khuntha nani. Unajua sisi bwana Waswahili maneno mengine yamefanana sana na Kiarabu. Neno kama hili huweza kutumika pia katika jamii zetu za Kiswahili. Khuntha, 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 khuntha. Kihakika neno kama hili maana yake kwenye vitabu vya fiqh, maana yake ni maana ya kawaida, si maana yani ya kimatusi. Ingawa kwenye jamii zetu ni maana ya kimatusi. Shaona mara nyingine khuntha ama sijui khanithi hutumika kwa mtu mwenye tabia waliyadhu billahi, yani za uliwati. Unajua maana ya uliwati sio? Tabia za watu wa Lut. Shaona ile watu wengi neno hili hutumika mara nyingi, lakini la khuntha katika Kiarabu maana yake ni mtu ambaye ana ala mbili. Yani ana ala ya kiume na ana ala ya nani? Ya kike. Hajui yeye, mara nyingi bado akiwa mdogo hatojua yeye mwanamume ama ni mwanamke. Yani utasema kati na kati. Wewe unaitwa khuntha. Wewe unaitwa khuntha. Sawa?
zote mbili ako nazo.
Zote mbili ako nazo. Ishkali iko na labda hajui gani afanya kazi. Shona ishkali. Sasa ni maradhi yako, lakini ni nadra sana, alhamdulillah, nadra sana yani. Katika dunia nadra sana. Sasa mambo kama haya, mtu kama yule huwezi kuswali nyuma yake. Manake kuna uwezekano yeye hakika ni nani? Mwanamke. Baadaye akiwa mkubwa, mara nyingi akiwa mkubwa akipata hedhi, kumaanisha ala ya kike ndo yafanya kazi. Basi ile ala ya kike ndo nini? Yani atajulikana yule ni nani? Mwanamke. Sasa ikiwa mwanamke yule na wewe umeswali nyuma yake, swala isihi. Tumeelewana?
Lakini sura za jamaa takriban ziko 9. Sura za jamaa ziko 9. Tutazitaja haraka haraka. Kuna ambazo za swihi na ambazo haziswihi. Kuna ambazo za swihi na kuna ambazo haziswihi. Jamaa yoyote ikiswaliwa kuna sura takriban 9. Haya, tuangalie. Inaweza kuwa imamu ni mwanamume. Sura ya kwanza, imamu ni mwanamume na maamuma ni mwanamume. Imamu ni mwanamume na maamuma ni mwanamume. Hiyo inaswihi. Imamu mwanamume, maamuma mwanamume, yaswihi. Imamu mwanamume, maamuma mwanamke, inaswihi. Imamu mwanamume, maamuma mwanamke, inaswihi. Imamu mwanamume, maamuma khuntha. Imamu mwanamume, maamuma awe ni khuntha, inaswihi. Imamu mwanamke, maamuma mwanamke. Imamu mwanamke, maamuma mwanamke, inaswihi. Kwa hivyo hizi nne zinafanya nini? Zinaswihi. Sura zote zilizobakia haziswihi. Sura zote zilizobakia hazifanyi nini? Haziswihi. Zinazoswihi, imamu mwanamume, maamuma mwanamume, inaswihi. Imamu mwanamume, maamuma mwanamke, inaswihi. Imamu mwanamume, maamuma khuntha, inaswihi. Imamu mwanamke, maamuma mwanamke, inaswihi. Sawa? Zilizobakia ni useme kwa mfano imamu mwanamke, maamuma mwanamume, haiswihi. Sawa? Imamu mwanamke, maamuma khuntha, haiswihi. Sawa? Imamu khuntha, maamuma mwanamume, haiswihi. Imamu khuntha, maamuma khuntha, haiswihi. Sawa? Tumefahamiana ama hajafahamiana?
Tumeelewana?
Yote mbili.
Bora tu uhifadhi zile za kwanza. Ukijua zile za kwanza, zozote zingine hazifanyi nini? Haziswihi. Imamu mwanamume, maamuma mwanamume, inaswihi. Yani weza kusema maamu, weza kuandika hivi, ngoja muonyeshe. Weza kuandika namna ya kuandika, weza kuandika, nipe ile karatasi yako nikuonyeshe. Weza kuandika upande mmoja, yani weza kuandika hivi zinazoswihi. Ni mfano tu zinazoswihi. Yani ile namna zinazoswihi, sio? Andike neno hivi zinazoswihi, kisha andike imam, sawa, kisha maamuma, sawa. Kisha andike mwanamume, mwanamume, mwanamume. Kisha hapo andike mwanamume khuntha, mwanamume afwan, mwanamke, mwanamke, khuntha, mwanamke. Hizo za swihi. Ushaona? Hivi ambapo waandika imam kisha andika hapo mwanamke. Hizo ni sura ambazo jamaa inafanya nini? Inaswihi. Sura zozote zingine jamaa haiswihi. Sura zote zingine jamaa haifanyi nini? Haiswihi. Wallahu aalam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, wal jumu'atu fardhu ainin. Sasa atazungumzia swala ya Ijumaa. Inshallah wacha baada ya adhana tutazungumzia kidogo, sio? Maana naona time iko ama muonaje?
Fika.
Time iko, tuna kama nusu saa mpaka saa 2:15. Tuache mtu adhini kisha tutaendelea, sio?
Sawa, haina
Wallahu aalam. Rabbi ighfir li wa liwalidayya, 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 rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Naam, endelea Sheikh asema wal jumu'atu fardhu ain. Endelea Said Amiri, ungesoma. Wal jumu'a. Aha.
Waljumuatu fardhu aini ala kulli muslim dhakari hurri
Hurrin hadirin
hurrin hadirin hadirin bila hudhuri shariya shar'iyya shar'iyyi kal
hadirin. Aha. Bila udhrin shar'iyyin shar'iyyin. Aha. Kalmaradhi.
wal matar.
Haya, asema Shekhe rahmatullah alayhi, waljumuatu fardhu aini, na swala ya Ijumaa ni fardhu aini. Ni fardhu aini, yani ni wajibu wa kila mtu, sio? Fardhu aini ni wajibu wa kila mtu, ala kulli muslimin, juu ya kila nani? Ya kila Muislamu, dhakarin, mwanamume, hurrin, aliye huru, aliye huru, bila udhrin shar'i, bila ya udhuru wa nini? Wa kisheria, bila ya kuwa na udhuru wa kinini? Wa kisheria. Kalmaradhi, kama maradhi, kama ugonjwa, wal matari, na nini? Na mvua.
Kalmaradhi walmatari, kama ugonjwa na nini na mvua. Sasa tueleze. Asema swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ni wajibu kwa kila Muislamu. Hakuna istithna. Na ni hatari. Bwana Mtume asema mwenye kosa Ijumaa tatu bila udhuru, basi huyo anapigwa muhuri kwa yeye katika watu wanafiki. Mungu atuepushe nayo. Allah yainu. Mambo yanatisha lakini sisi hatujali. Nasema waljumuatu fardhu aini bi kulli muslim, ala kulli muslim, kwa kila Muislamu. Sawa, kwa hiyo kafiri tumwambie ende kaswali, tumwambie silimu kwanza. Muslim dhakar, mwanamume. Mwanamke Ijumaa si lazima bwana. Mwanamke Ijumaa ni nini? Sunna. Si lazima. Sawa. Bali ikiwa kuna fitna, bora si swali Ijumaa, swali nyumbani tu dhuhuri. Si ati tukisema Ijumaa si lazima basi ile siku ati ya dhuhuri imeanguka. La la la. Si ati kuwa sasa aitwaje mwanamke tusema Ijumaa si lazima basi hiyo siku hakuna dhuhuri. La, aswali ya dhuhuri bali ya Ijumaa. Kwa dhuhuri ni lazima. Kuli dhakarin muslimin dhakar, kisha hurrin. Naam, lazima pia awe huru. Alhamdulillah siku hizi hakuna watumwa. Tambo kulikuwa na watumwa. Tambo kulikuwa na watumwa bwana. Tapata tena watu wenye mwili kama mimi hivi ndio mtumwa mzuri. Manake yani utamfanyia kazi yule bosi kisawa sawa. Sasa utaona bosi yotaka kukutuma na wewe mwambie uenda kuswali Ijumaa. Angalia sheria yani inavyo. Yani Mungu ame katika ahkam nyingi, yani utasema haki zake nyingi ametusamehe sisi kama wanadamu. Manake yule bosi aweza kuwa anasikia uzito, anataka kumtuma mtumwa wake wakati ule, anataka mtumwa afanye kazi wakati ule. Basi Mungu ametanazali, yani ile haki ni yake, ni aula wewe uende uswali Ijumaa kuliko mtumikie bosi mwanadamu mwenzako. Lakini Mungu ametanazali, amewacha. Kwa hiyo ni kwa mtu ambaye ni mtumwa si wajibu swala ya Ijumaa. Sawa? Hadirin. Hadir maana yake ni nini? Hadir ni mtu aliyo katika mji ule, yani hadir ni mwenyeji. Hadir nani? Maana yake ni mwenyeji. Na mwenyeji hapa, maana ya mwenyeji hapa ni mtu anayekaa katika mji fulani zaidi ya siku tatu, alionuia, ama tuseme zaidi ya siku nne. Amenuia kuketi katika mji fulani zaidi ya siku nne, huyo anaitwa ni mwenyeji. Yani si msafiri, si msafiri. Unajua kuna watu katika wanadamu katika mji wote wako aina tatu. Kuna mtu ni msafiri, amekuja hapa Kikambala kupita tu siku mbili, siku tatu, ametoka dawa khuruji. Sio? Yule ni musafiri, yule ni musafiri, anaitwa ni msafiri. Kuna mtu mwingine si msafiri, anaketi zile sehemu mwaka mzima, miaka miwili, miezi 8, miezi 6. Huyu haitwi msafiri, huyu ni mwenyeji. Lakini huyu mwenyeji pia wanagawanyika aina mbili. Kuna mwenyeji ambaye anaitwa mustautin, utasema kama yeye ni mwananchi ama ni mwanamji. Maana yake ni nini? Anaishi pale milele ama ana nia ya kubaki pale milele. Yeye hana nia ya kusafiri kurudi kwao. Lakini wengi wetu hapa ima tuna nia, tumekuja tu kufanya kazi miaka kadhaa kisha tusafiri, au vipi? Ikifika Idi utaona watu wanakwenda kwao. Yule pia ni mwenyeji pale, lakini yeye si mwanamji. Yeye si nani? Si mwana. Sisi hatutaki ati lazima awe mwanamji. Tunasema madamu umenuia kuketi sehemu fulani zaidi ya siku 4, basi wewe lazima uswali Ijumaa. Lazima ufanye nini? Swali Ijumaa. Wewe si msafiri. Wewe si msafiri. Kwa hivyo ni hadhir wewe. Ni hadhir. Kisha sema bila udhrin shar'i, ndio. Mtu yani Ijumaa ni wajibu kwa Muislamu mwanamume ambaye yuko huru, sawa, ambaye si msafiri na pia hana udhuru wa kinini? Wa kisheria. Lau atakuwa na udhuru wa kisheria tumwambie Ijumaa si nini? Si lazima. Ana udhuru wa kisheria. Akakwambia udhuru wa kisheria mfano nini? Ugonjwa. Udhuru wa kisheria kama ugonjwa. Udhuru wa kisheria ni kama itwaje? Mvua. Mvua nyingi. Wewe wajua ukitembea kutoka hapa madrasa mpaka pale msikitini, tope utatota vibaya. Khalas, ni udhuru. Ingawa kama una uwezo ni bora uende. Kama una uwezo ni bora uende, hata kama utatota. Ile ni Ijumaa jamani, si mchezo. Ushaelewa? Ama mtu ana ugonjwa, si ugonjwa tu au mwana ukucha ama mwana unywele, haa. Ugonjwa kisawasawa, homa kali. Yeye anajua bwana, mimi nikitoka nkenda homa itazidi, nitalemewa, nitakufa ama. Yule atabaki ana udhuru. Si lazima ugonjwa, labda mtu ni mtu mzima, umri khalas ashafika umri ambaye hatembei sana, hawezi kutembea sana, akitembea ni kwa tabu kweli. Sasa ukimwambia atoke hapa mpaka msikitini mzee kuswali Ijumaa, we nusu sandi yani, maana yake ni hayo. Tumwambia kwake Ijumaa si nini?
Si wajibu. Tumefahamiana? Na udhuru ziko nyingi, udhuru ziko nyingi. Si lazima tu yule mgonjwa, angalia. Sisi tumesema ametaja Sheikh, ametaja mgonjwa na mvua, sio? Lakini nyudhuru ziko nyingi. Katika udhuru ndo ujue yani Mungu alivyorahimu na dini ilivyo dini sahal. Hata kama wewe si mgonjwa, lakini wewe ndo unayemshughulikia mgonjwa na hakuna mtu mwingine wa kumshughulikia. Angalia. Si wewe ati ni mgonjwa, la, wewe si mgonjwa. Wewe labda ni mtoto, una babako mgonjwa. Ni udhuru. Ikiwa yule baba wajua bwana time hizi lazima apewe chakula, ukichelewa ni balaa na nini, maskini atasikia vibaya nini nini. Khalas, Mungu amekupa ruhusa, baki mtibu yule maskini. Ama si ugonjwa, mtu yuko karibu na kufa, yuko katika sakaratul mauti. Mtu yuko katika sakaratul mauti na yule mtu maskini yukupenda wewe, yani leo utakuwa na yeye katika sakaratul mauti, yule mtu atakuwa ni kama anapumbaika, ana raha, ataweza kusema la ilaha illa Allah kwa urahisi. Basi wewe ukapiga hesabu, lao mimi nitaenda Ijumaa, huyu atabaki peke yake, ama atanitamani maskini katika lahadha zake za nini za mwisho, basi ruhusa ubaki naye. Angalia yani dini yetu ilivyo. Wengine yani katika nyudhuru ni mtu kwa mfano ameandikwa kazi sehemu, lakini asiandikwe kazi ile Ijumaa, andikwe kazi kitambo. Na hii masala yake kidogo ni mapana kwa kitabu hiki, lakini khalas nishateleza kuyataja haya. Kwa mfano ameandikwa kazi na labda ni mpishi sehemu, akaweka chakula kwenye moto, yeye akapiga hesabu, mimi saa 5:30 chakula kitakuwa kimefanya nini? Kukatokea sababu ikachelewa kuiva, ikafika mpaka zile nyakati za khutba. Do, mimi nikienda chakula kitaharibika. Nikienda chakula kitaharibika. Ama alikuwa anajenga sehemu fulani, kati ya simiti, anajua saa 5 mimi najua itafanya nini? Itakauka, mambo mazuri. Imefika mpaka time karibu na khutba, karibu na Ijumaa, bado haijakuwa. Nikiwacha hapa mambo yataharibika. Labda mimi natarajia hapa, naona kama mvua itakuja hapa saa 7 kasorobo kuna mvua litakuja. Sasa nisipomaliza hii kazi sasa, itafanya nini? Itaharibika. Basi pia ni udhuru pale, angalia. Lakini awe hajakusudia, si hata amekusudia, mimi nitafanya hivi ili nichelewe khutba. Tuseme ikiwa hajakusudia. Tumeelewana? Lakini yani nimetaja haya ili tuone namna sheria ambavyo inatuhurumia. Sheria si ngumu. Sheria imeletwa kwa maslahi yetu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bwana Mtume asemaje? Bu'ithtu bil hanafiyati samha. Mimi mmetumilizwa na hanafia, yani ni dini ya usawa, ya usahihi ama ya usahali, asamha, yenye unini? Yenye usamehevu, yenye usahali. Dini alhamdulillah inatusamea. Wewe ukisafiri waambiwa waweza kupunguza swala. Wewe ukiwa na udhuru fulani wacha kutawadha, si lazima utawadhe, nenda katayammum. Sijui huwezi kuswali kwa kusimama, basi swali kwa kuketi. Yani angalia, alhamdulillah dini ilivyo. Tamam. Fa hizi ni nyudhuru za kukosa swala ya Ijumaa. Naam. Kisha sema wa min shuruti aljum'ati al-khutba, wa min shuruti aljum'ati al-khutbatani. Na katika masharti ya Ijumaa ni nini? Ni khutba mbili. Hebu soma wa min shuruti al-khutba aljum'a, wa min shuruti aljum'a, wa min shuruti aljum'a.
Wa min shuruti ljumua alkhutubatani.
Aha. Naam. Sasa asema na katika masharti ya Ijumaa ni khutba mbili. Ile swala ya Ijumaa, swala ni raka mbili zile. Lazima kuwe na nini? Kuwe na khutba mbili. Lazima kuwe na khutba mbili. Haitoswihi Ijumaa. Lau sisi tutasema bwana tuswali Ijumaa bila kutoa khutba mbili, ile Ijumaa haifanyi nini? Haiswihi. Ile Ijumaa haiswihi. Sawa. Kisha yeye asema wa arkanuhuma, atataja zile nguzo. Zile nguzo inshallah tutafanya kwenye darasa itakayokuja. Manake kidogo ni ndefu, lakini kuna masharti, sawa? La ilaha illallah Muhammad. Kuna masharti mengine ya Ijumaa yeye hajayataja, ndio nilikuwa nataka tumalizie nayo. Yeye hajayataja, tutayagusia. Na ikiwa time iko tutaingia pia kwenye nguzo, haina neno. Tamam. Masharti ambayo yeye hajayataja Ijumaa, yeye ametaja sharti moja. Kuwe na khutba ngapi? Mbili. Kuna masharti sasa mengine yeye hajataja. Sharti ya kwanza ni ile swala ya Ijumaa iswaliwe wakati wa nini? Wakati wa dhuhuri. Swala ya Ijumaa iswaliwe wakati wa adhuhuri. Lau tutaiswali mapema ama tutaichelewesha mpaka wakati wa dhuhuri ufanye nini? Utoke. Swala haiswihi. Swala haifanyi nini? Haiswihi. Ambia swala Ijumaa ishatupita. Sawa? Na pia ile Ijumaa lazima iswaliwe katika mji. Lazima iswaliwe katika nini? Katika mji. Sio ende iswaliwe nje nje huko sehemu ambayo hakuna majumba, si la, lazima iswaliwe katika mji. Yaani katika mji tunamaanisha sehemu ambayo kuna majumba. Kuna watu, yani watu wanaishi. Nzuri, watu wanaishi. Sio kwa mfano kuna Mombasa.
Kuna sehemu za huku kando kando, njiani ukienda Nairobi sijui, ni njia, ni sehemu ambazo watu hawafanyi nini? Hawaishi. Atujenge msikiti pale, hakuna. Hata kitambo utaona katika kila mji kulikuwa na msikiti unaitwa msikiti wa Ijumaa. Ushawahi kusikia sio?
Nimesikia hapo sehemu za Uislamu.
Msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Ijumaa. Kwa nini msikiti wa Ijumaa? Yaani kitambo ulikuwa ule ndo msikiti uko katikati ya mji, ule ndo unafanya nini? Unaswaliwa peke yake. Mimi niliwahi kumuuliza mzee wangu kitambo, akanambia kuna msikiti pale Mombasa, uko kule Kilifi kule. Msikiti wa Kilifi. Anasema ule ndo ulikuwa msikiti wa Ijumaa. Waitwa nafikiri Mswalani. Sijui kama mshawahi kusikia. Kule Kilifi karibu na Alidina. Unajua Alidina school ile. Madubaha, mji Madubaha. Karibu na Coast General tuseme. Hospitali ya Coast General kuna sehemu kule kwa nyuma nyuma kuna msikiti nafikiri waitwa Swalihina. Mswalani, msikiti Mswalani kama sijakosea.
Mombasa
Mombasa. Msikiti Mswalani. Ule ndo ulikuwa msikiti wa Ijumaa, sema wa ile zile sehemu za kule. Ule ndo ulikuwa unajulikana msikiti wa Ijumaa. Sawa, hata utapata misikiti mingine imejengwa haina inaitwaje ile mimbar. Haina sehemu ati imejengwa mimbar. Kwa sababu gani? Ilikuwa si msikiti wa Ijumaa, hauswaliwi Ijumaa. Umeshaona baadaye sawa. Kwa hivyo pia katika masharti ni iswaliwe katikati ya mji. Sawa. Pia katika masharti, na hii la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hii haya, wacha tu nini? Katika masharti ni ile Ijumaa mtakayoswali nyinyi isitanguliwe ama isiswaliwe na khutba nyingine. Isiswaliwe Ijumaa, isitanguliwe na Ijumaa nyingine. Ama kusiswaliwe Ijumaa nyingine, yani kusiswaliwe Ijumaa mbili kwenye mji mmoja. Kusiswaliwe Ijumaa mbili kwenye nini? Kwenye mji mmoja. Sisi tukiswali hapa, wale wengine waswali kule, wale wakiswali kabla yetu, Ijumaa yetu haiswihi. Tumeelewa? Tukitoa mfano hapa msikiti wetu ni gani? Itwaje? Safia Center, sio? Kuna na msikiti pale Aisha Center. Lau wale watatutangulia basi Ijumaa yetu haiswihi. Ni mfano, tutakuja kueleza, msio na wasiwasi, bado ni mwanzo ndo naeleza masala eh? Sawa. Sasa ama tukiswali pamoja kwa pamoja, imamu wa huko amepiga Allahu Akbar na yuko kule pia amepiga Allahu Akbar, tunasema khutba Ijumaa, swala zote mbili hazifanyi nini? Haziswihi. Lau kuna moja itatangulia, basi ile iliyotangulia ndo inaswihi, ile ya kwanza ndo inaswihi. Tuko pamoja Amiri ama naona kidogo ngoja, lakini usio na wasiwasi kwanza, kabla ya maswali, kabla ya nini, msio na wasiwasi. Lakini hii ni ikiwa sote tunatoshea katika ile misikiti. Lakini ikiwa hatuwezi kutoshea, kwa mfano hapo Sofia Center, watu wote walio katika huu mtaa wanaweza kuingia pale? Hawezi. Hatutoshei ile sehemu yani. Si lazima msikiti, lakini hatutoshei ile sehemu. Basi kuswaliwa kwenye msikiti mwingine pia haina neno, ni dharura. Sawa. Na ndio miji yetu ilivyo siku hizi, hatuwezi kutoshea sote kwenye msikiti mmoja. Tunahitaji labda misikiti 10 ama 20, basi haina neno, tuswali kwenye hiyo misikiti 20. Wengine waswali huko, wengine, madamu misikiti yote inajaa. Lakini kuna mji weza kwenda misikiti haijai. Pale nusu, pale nusu. Tunawaambia hutuba zote mbili, ikiwa utaswali pamoja, hutuba zote mbili haziswihi. Ijumaa zote mbili, si hutuba, Ijumaa zote mbili hazifanyi nini? Haziswihi. Ikiwa mmoja atamtangulia mwenzake, basi yule aliyotangulia ndo yake imeswihi. Yule ambaye hajatangulia yake haijafanya nini? Haijaswihi. Na ziko sehemu kama hizo. Ziko sehemu. Mimi nishai kuenda, tulipokuwa tunasoma, tuliwahi kutoka dawa tukaenda mji fulani. Ule mji bwana waswali Ijumaa misikiti miwili, madhehebu tofauti tofauti. Yaani wajua zile chuki chuki baina yetu Waislamu za kipuzipuzi. Wale wana imamu wao na maneno yao, na wale wana imamu wao na maneno yao. Na misikiti yote miwili haijai. Nakumbuka sisi tukiswali msikiti umejaa nusu, tukashangaa, ha, sasa itakuwaje bwana? Msikiti ni nusu. Na pia kuna msikiti mwingine umeswali Ijumaa, ni vipi? Sisi wanafunzi tulipotoka tukaenda tukalipa. Tukaswali ya dhuhuri. Tukaswali ya dhuhuri. Manake Ijumaa pale haikuswihi ya hakika. Ndio hakika, ndio hukumu, ndio sheria. Ndio sheria. Wakati wa Mtume alikuwa maswahaba wakitoka sehemu zao waliko wakija kuswali na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ijumaa. Ijumaa wakitoka walikuwa na misikiti yao, walikuwa na sehemu zao za kuswali. Lakini wakati wa kuswali Ijumaa wanakuja wote pale. Na ndio maana Idi ikiwa siku moja na Ijumaa, Bwana Mtume akawapa ruhusa, akawaambia ikiwa Idi itakuwa na siku ya Ijumaa, basi musije kuswali Ijumaa, muna ruhusa. Muswali wapi? Muswali makwenu adhuhuri, musije kuswali Ijumaa. Manake asubuhi mmekuja kuswali Idi, kisha murudi, ni itwaje, ni masafa.
Kisha tena adhuhuri mfanye nini? Muje tena Ijumaa? La, basi swalini kule. Ndio maana Mtume akatoa ruhusa. Watu wanakuja siku hizi wanakuambia bwana, Idi ikiwa na Ijumaa basi hufai kuswali Ijumaa. La la la, haba haba bwana, pole pole bwana. Ile ni kwa sababu wale walikuwa wanaishi mbali, hawezi kuja kwenda kwenda kurudi. Lakini siku hizi hakuna mtu aendaye mpaka town kwa ajili ya kuswali Ijumaa. Iko? La. Karibu kila sehemu kuna msikiti na ukitaka kwenda enda kwa gari.
Kwa hivyo ukikutana na Jumaa, Ijumaa pia uswali.
Kwa hivyo katika lazima tuswali Ijumaa, lazima iswaliwe Ijumaa, lazima.
Asubuhi ushaswali Idi, mchana pia
Ile aslan swala Idi ni sunna. Sasa vipi wewe utaswali sunna uache la faradhi? Yani madhehebu yako kunao hii ni masaili, yani ikhtilaf za maulama. Madhehebu ya Imam Ahmad wanao maelezo, lakini hawasemi kuwa haifai kuswali Ijumaa. Wanasema ni ruhusa. Lakini wewe Muislamu waishi kando ya msikiti. Kwetu madhehebu yetu ukiwa waishi kando ya msikiti hakuna maneno hayo ya kusema ati sijui Ijumaa na nini. Lazima uswali Ijumaa. Utaona watu wengine ameketi nyumbani Ijumaa, ameketi nyumbani, wengine ufunga misikiti kabisa. Ameketi nyumbani yeye na anasikia hutuba msikiti hapo kando yake na haendi. Subhanallah. Watu wataka nini? Lakini ndio hivyo, yani ndio dini, yani watu wanafanya machezo na dini. Sisi tulipoidharau dini tukafika hapa tulipofika. Falmuhim, hizo ni ni masharti ambayo yeye hajayataja mengine. Katika masharti pia ni ile raka ya kwanza ya Ijumaa iswaliwe kwa jamaa. Raka ya kwanza iswaliwe kwa nini? Kwa jamaa. Wewe dhuhuri waweza kuswali kwa jamaa na waweza kuswali peke yako, sio? Alasiri waweza kuswali kwa jamaa na waweza kuswali peke yako, sio? Hata ukiwa msikitini imamu yaswali jamaa, waweza amua mimi yule imamu simpendi na swali peke yangu. Waweza, swala itasihi. Lakini Ijumaa isihi, lazima muswali kwa jamaa, hususan raka ya kwanza. Raka ya kwanza. Raka ya pili waweza amua umeswali jamaa raka ya kwanza, kisha raka ya pili wewe ukaamua bwana wacha ni, inaitwa mufaraka, inaitwa nia ya kumfariki yule imamu, nia ya kuachana naye yule imamu, wewe uswali peke yako. Yasih, haina neno. Raka ya pili, lakini raka ya kwanza lazima uswali naye. Umefahamiana?
ni Ijumaa hiyo sasa.
Ni Ijumaa. Sawa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na mtu ambaye atapata raka ya pili katika Ijumaa, mtu ambaye atadiriki raka ya pili basi amepata Ijumaa. Mtu ambaye atadiriki raka ya pili basi amepata nini? Ijumaa. Mtu amechelewa na makazi na makazi na makazi, akafika msikitini, imamu yuko katika raka ya pili, anasema hal ataka hadithul ghashia, akarukuu yule imamu. Basi yule maamuma akaja akampata imamu kwenye nini? Kwenye rukuu. Akirukuu naye ashapata raka ya pili. Amepata raka ya pili, tumwambia pia umepata nini? Ijumaa. Ataswali tu moja.
Aweze endelea, ataswali moja peke yake.
Moja tu, Swali tu moja. Sawa?
Asiamue, asisimame kumaliza.
Na sisi imamu. Bali huyu ambaye amepata raka ya pili, sio? Imamu si atatoa salamu? Yeye si ataamka. Akija mtu mwingine akimuunga huyu imamu atakuwa kwenye raka gani? Yaani huyo alikuwa yeye amepata raka ya pili. Sasa aliposimama akaja mtu mwingine akaswali nyuma yake, huyu amekuwa imamu. Yule mtu wa pili ni maamuma, sio? Amempata imamu katika raka pia, yule yuwapata Ijumaa. Na yule akishaamka huyu atatoa salamu, yule akishaamka akija mwingine hivyo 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 mpaka time ya Ijumaa iishe. Yaani time ya dhuhuri ikiisha ndo sasa. Sawa eh? Kwa hivyo itaendelea hivyo hivyo. Hiyo ni itwaje? Ni kama chain hivi. Itaendelea itaendelea itaendelea. Kila anayekuja bora tu apate raka ya pili. Wazi? Sawa, nafikiri tukome hapa. Kisha inshallah katika darasa itakayokuja tutazungumzia nguzo za Ijumaa wa arkanuhuma, tutazungumzia nguzo za Ijumaa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.